Siku moja nikabahatika, tumeenda kuzika. MC anasema, jamani, sote hapa tumekuja kuzika, lakini sote hatuwezi wapi humu, waingie watano kilishe sote. Ile anasema wata, kabla hajamalizia ile no, mimi niko ndani. Mpaka bwana mmoja anambia ustazi, kofia, akanirushia na kofia humo. Kofia shekhe, wapi mgalatia? Nikapewa kofia nikavaa hivyo hivyo, family la hivyo hivyo. Hai, tukampokea yule maiti. Tumempokea yule maiti taratibu, jamaa msimburuze, taratibu taratibu, msimburuze. Tunampokea, tuko ndani. Wakati tunampokea yule, kabla tunavyokuja naye na kale kashuka kanafanyaje? Kadri tunamuingiza pale na kale kashuka kanafanyaje? Nikasema oho, sasa tushamaliza kumuingiza pale. Inshallah, jazakallah. Tumeshamaliza kumuingiza pale na hapa juu pashafanyaje? Pashafunikwa. Shekhe yuko mbele kule, amemshikilia kwa kichwani kule. Baba, nini kilifuata? Nikamsikia shekhe, jamani, mwenye kisu. Nikasema yes, hicho ndo kilichonileta humu. Mwenye kisu. Likainuliwa shuka, kikaingizwa kisu. Niko makini. Subhanallah. Mashaka, ukumbatieni Uislamu, Uislamu mzuri. Na ukiona mti unapigwa sana mawe, ujue mti huo una nini? Lakini ndo nimewaambia mwanzo, uweze ukaijua thamani ya neema mpaka neema hiyo ifanyeje? Mpaka ikuondoke ndo utajua kumbe ile ilikuwa dhahabu, kumbe ilikuwa almasi ile. Nikashuhudia kazi ya kisu. Ni kazi ambayo leo vijana wa Kiislamu, wallahi thumma wallahi, ukiwasimamisha vijana 100, kila mmoja swali hili akae chini, kile kisu kazi yake nini? Na si lazima kiwe kisu, naam, si kiwembe, naam, hata kiwembe kazi yake kile kiwembe au kile kisu nini? Hao vijana 100 uliowasimamisha watakaojibu hili swali kukaa chini watakuwa ni 27 au 30. Mabwana mnabisha. Nikashuhudia kazi ya kwanza ya kisu. Huyu maiti huwa analaziwa ubavu gani? Kulia. Kazi ya kisu, hiki kipande cha sanda sehemu ya nini? Sio sikio, sio nini? Kipande cha nini? Cha sanda sehemu ya sikio huwa kinachanwa ili lile sikio liguse nini? Kazi ya pili, endapo italazimu, huyu maiti huwa anakuwa amefungwa kama pipi nini? Kama pipi kifua au pipi kali. Kwa hiyo kisheria hatakiwi kuzikwa na zile kamba zikiwa zimefanyaje? Ni lazima zile kamba zilegezwe, yani awe huru bwana. Hakuna kazi nyingine ya kile kisu. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Mabwana, tuna mengi ya kuzungumza, lakini niliwaambia jambo moja la kushtua, na hilo nitakuja kulifanya kwa huyu shekhe, si ndiye kiongozi wa msikiti? Nilimuua mtu Ngaramtoni Arusha na nikamfufua. Tumswalie Mtume. Shekhe jalia huyu kijana wetu alidia ucho. Haya, namzimisha hapa. Baada ya hapo nawaita madaktari, nawaambia mpime huyu mzima au kafa. Na afu anakuja madaktari hata wa Muhimbili, Aga Khan, Amana hapo na nini, wanampima na vipimo vyao vyote, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So shaji kafa. Sasa mimi ninakuja ninataka nasema kwa mamlaka niliyopewa na nani, mimi nitachomekea na Yesu ambaye ni Mungu wangu, sawa eh? Huyu hajafa kalala tu, amen. Basi kwa mamlaka nilionana namfufua kijana.
Amka! Ile nikimshika hivi unamwona anacheza cheza hivi anainuka. Je, Zoe kundi la watu msikiti mzima baby. Sasa ndo mambo ambayo mnatakiwa muambiwe. Sasa mnaambiwa lini? Wakati mkiambiwa tu hao, baada ya salamu ya kwanza tu ile hao, tutawapatia wapi ili tuwaambie au tuwaonyeshe? Basi Ngaramtoni Arusha nimemfufua mmoja tu. Unajua Waislamu mimi ninawapenda sehemu moja tu. Ni watu wa kujiridhisha, kweli uongo. Basi nimemfufua mmoja Ngaramtoni Arusha, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, niko kanisani kwenye madhabahu ninapiga mdomo ninahubiri, nikaona kundi kubwa kama najua sio Waislamu kweli, Waislamu kwa sababu ushahidi wao si unajulikana. Najua ni Waislamu. Lakini kila nikitazama kuna kitu amebeba, kuna kamzigo amebeba nini? Tazama hivi bado anazidi kusogea tu, anawapangua watu wanakuja. Mimi nimebaki nimepigwa na butwa tu ninaangalia. Walipofika hapa nilipo wakautua mzigo wao. Kuangalia hivi ni maiti ya mtoto mdogo. Kuna mchungaji mwenzangu nilikuwa naye anaitwa Mchungaji Peter au Sauti ya Radi au Kiatu cha Yesu. Yote majina yake. Mimi nilimfuata Mchungaji Peter nikamnongoneza, nikamwambia hivi, baba mwanangu, hii sio ya mchongo, hii OG. Hii yenyewe sasa nini tunafanya? Kwa sababu zile zetu zile za mchongo. Nikamwambia hii yenyewe hii OG. Nikamwambia ngoja niende nikazungumze na Yesu anipe mwongozo. Nikaenda nikachapa maombi, nikanena mpaka kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Nilipotoka kule nikaja nishatengeneza mpango kabambe. Nikajua huu mpango lazima Waislamu wafeli tu. Mpango gani? Nikaja nikawaambia nishazungumza na Yesu, amenipa mwongozo na anasema mtoto hajafa kalala tu. Amen. Mtoto tutamfufua. Amen. Ila Yesu ametoa masharti. Anasema Waislamu wote mlioko eneo hili mkubali kubatizwa kumwamini Yesu kuwa ni Mungu na Mwokozi wa maisha yenu, mtoto atafufuliwa. Amen. Nikaona wamekaa kimya, nikajua hapo nishawafunga goli la mkono. Unajua imamu asifanye mtu kuwaritadisha Waislamu 10 kwa moja. Subhanallah. Labda ashuke Mungu mwenyewe awaambie sasa ingieni kwenye Ukristo. Waislamu 10 unawaritadisha kwa wakati mmoja ufanye kazi. Sasa nilivyowaambia vile kwamba huyu atafufuliwa, lakini Yesu anasema Waislamu wote kwenye mkutano mliohudhuria hapa mbatizwe na muamini Yesu kwa ni Mungu na Mwokozi wa maisha yenu, mtoto atafufuliwa. Amen. Nikaona hata amen hawakuitika, wakakaa kimya wananiangalia tu namna. Nikajua hapo tayari nishafanikiwa, namnong'oneza mchungaji namwambia kwisha. Maana yake kusudio langu nini? Wakigoma kubatizwa wameyashindwa masharti ya nani? Maana yake ni lazima mzigo wao wabebe waondoke nao. Nikaona hao wanaondoka, nikajua nishafanikiwa. Baba we. Walipofika nyuma kule nimeona wameweka kikao, wakajadili kama dakika 5 dakika 6 7 hivi, nikaona wanarudi.